Kitu chochote ambacho pesa inaweza kufanya, mahusiano mazuri na watu yanaweza yakafanya zaidi. Kitu chochote ambacho pesa inaweza ikanunua, unaweza ukakipata bure kama utakuwa na mahusiano mazuri na watu. Moja ya sababu kubwa ya kwa nini watu wanashindwa kufanikiwa au wanachelewa kufanikiwa ni kupungukiwa watu sahihi kwenye maisha. Niliwahi kusikia mtu mmoja mwenye hekima anasema kwamba ikiwa kila unachokihitaji unatumia pesa kukipata, basi ujue una umaskini mkubwa wa watu. Katika siku ya leo bwana, nataka nikufundishe somo muhimu sana. Nataka nikufundishe aina ya watu unaowahitaji ili kuweza kupata mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Aina ya watu unaowahitaji ili kuweza kujenga utajiri na kutengeneza pesa kwenye maisha yako. Leo nitakupa orodha ya watu 8 muhimu kwenye maisha yako unaowahitaji ili uweze kufanikiwa. Karibu sana bwana. Kama ndio kwa mara ya kwanza unanitazama, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa fedha niliyethibitishwa na Benki Kuu, yani Certified Financial Educator, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Tafadhali usiache kusubscribe YouTube channel yangu hii ili kuwa wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. So kama nilivyokuambia, katika siku ya leo ninaenda kukufundisha aina 8 ya watu muhimu unaowahitaji ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Watu ni muhimu sana. Kwa sababu kwenye maisha chochote unachokitafuta kwenye maisha yako, kitu chochote kizuri unachokitafuta kwenye maisha yako kipo mikononi mwa watu. Kama unataka baraka kutoka kwa Mungu, ishi na watu vizuri. Baraka zako zipo katika kusaidia watu wengine. Baraka zako ziko katika kutatua matatizo ya watu wengine. Kama unataka pesa kwenye maisha yako, tatua matatizo ya watu. Kama unataka kukuza biashara yako katika viwango vya mataifa, ishi na watu vizuri ili uweze kupata wawekezaji watakaowekeza katika biashara yako. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi kwenye maisha, lakini kubwa nimejifunza kwamba huwezi ukafanikiwa kama haujazungukwa na watu sahihi. Ndio maana somo la leo nataka nikuelekeze aina 8 ya watu muhimu unaowahitaji ili uweze kufanikiwa. Karibu sana bwana. Aina ya kwanza ya watu muhimu unaowahitaji ili uweze kufanikiwa ni watu waliofanikiwa. Yaani katika saiko yako ya watu wanaokuzunguka, hakikisha una watu waliofanikiwa. Hata kama hawatakuwa wengi, lakini wanahitajika kuwepo. Watu waliofanikiwa unawahitaji kuwa nao karibu ili ujifunze kutoka kwao. Ujifunze siri za mafanikio, ujifunze vitu vilivyowasaidia wao kupiga hatua. Let's say unataka kufanikiwa kwenye mziki, unahitaji kuwa na angalau mtu mmoja au wawili ambao wamepiga hatua sana kwenye mziki. Unataka kufanikiwa kwenye kilimo, unahitaji kuzungukwa na mtu aliyefanikiwa kwenye kilimo. Hii itakusaidia kwa mengi, lakini kubwa itakuhamasisha kuona kwamba kumbe inawezekana, kama huyu kaweza na mimi nitaweza. Lakini pia utajifunza siri za mafanikio ambazo hazijulikani na kila mtu, zinajulikana na watu tu waliopiga hatua kwenye maisha. Lakini ukizungukwa pia na watu waliofanikiwa watakupa mawazo, watakuonyesha njia, watakwambia bwana, usifanye hivi, usipite huku, pita hivi, itakusaidia kufanikiwa. Kwa hiyo katika eneo lolote unalotaka kufanikiwa, hakikisha una mtu mmoja, wawili au watatu ambao wameshapiga hatua kwenye maisha. Unaweza ukajiuliza sasa, Victor, watu mimi nawapateje? Watu waliofanikiwa nawapateje? Kwenye maisha tunasema lazima ujifunze ku network. Networking skills ni moja ya ujuzi muhimu sana. Sasa ili upate watu waliofanikiwa wawe kwenye saiko yako, inategemeana na wewe huwa unapenda kwenda maeneo gani, unapenda kutembelea maeneo gani. Jiunge kwenye klabu za biashara, jiunge kwenye vyama vya mbalimbali. Kama wewe ni mkulima, jiunge kwenye vyama vya wakulima. Kama wewe ni kwa mfano unaweza ukaanza kununua hisa. Ukinunua hisa utaenda kwenye mikutano mikuu ya wanahisa. Huko ndani utakutana na wafanyabiashara ambao wamefanikiwa kwenye aina mbalimbali za biashara. Kwa kuna siri nyingi za kupata watu waliofanikiwa uwe nao karibu. Lakini kubwa zaidi kwenye maisha, lazima ujue jinsi ya kutengeneza network na watu waliopiga hatua kuliko wewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi sana. So hayo ni aina ya kwanza ya watu muhimu kwenye maisha unaowahitaji, watu waliofanikiwa. Kumbuka kwenye maisha, ukifanya yale watu walioyafanya yakawasaidia kufanikiwa, hakuna kitakachokuzuia na wewe kufanikiwa. Sasa ili ujue siri za mafanikio, wakati mwingine lazima uwe karibu na watu waliofanikiwa. Moja kwa moja twende kwenye aina ya pili ya watu muhimu kwenye maisha yako unaowahitaji. Aina ya pili ya watu muhimu unaowahitaji ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni mentors au walezi au mlezi. Mentor ni mtu ambaye amepiga hatua kwenye eneo fulani kwenye maisha na unataka akusaidie, akuongoze na wewe upige hatua kwenye maisha yako. Katika kitabu changu hiki cha kanuni 20 za fedha, kuna kanuni nimeandika inaitwa The Law of Mentorship au kanuni ya malezi. Nimeeleza kwamba kitu ambacho watu wengine wanatumia miaka 10 kukielewa na kufanikiwa, mtu mwenye mlezi au mwenye mentor anatumia miaka 2 tu. Mafanikio ambayo watu wengine wanatumia nguvu kubwa na muda mrefu kuyafikia, mtu mwenye mentor au mlezi anatumia muda mfupi sana kuyafikia. Pesa ambazo watu wengine wanatumia miaka 10 kuzipata, mtu mwenye mentor sahihi anatumia miaka 2. Kwa hapa swala si tu kuwa na mlezi au mentor, ni swala na kuwa na mentor sahihi. Tafuta mtu ambaye amepiga hatua kwenye eneo fulani kwenye maisha yako na muombe akusaidie, akulee, akuonyeshe njia.
Umeona eh? Unaweza ukawa na aina mbalimbali za mentor. Unaweza ukawa na mlezi wa kiroho, spiritual mentor, akakusaidia kukua kiroho. Unaweza kuwa na mlezi wa masuala ya fedha, financial mentor, akakusaidia kukua kiuchumi. Huyu ni mtu ambaye ana experience kwenye masuala ya fedha, kwenye saving, kwenye investment, kwenye business, anakusaidia kukua kiuchumi. Lakini pia unaweza kuwa na mentor kwenye masuala mazima ya kiafya, akusaidie kuwa na afya njema, ku maintain uzito, ku maintain mwili wako, na akusaidie kwenye mambo yote yanayohusiana na masuala ya kufanya mazoezi na vitu kama hivyo hapo. Kwa kuna aina mbalimbali za mentor, anaweza kuwa ni spiritual mentor, financial mentor, anaweza kawa ni mentor wewe unataka kufanikiwa kwenye kipaji chako, labda ni uigizaji au uimbaji. Unahitaji mlezi pia ambaye ni mtu ambaye anaujua mziki, ambaye amepiga hatua kwenye eneo la mziki, ana connection. Mentor atakusaidia kwenye maeneo mengi sana. Faida mojawapo ya kuwa na mentor, mentor atakuonyesha njia. Kuna watu kwenye maisha tunachelewa kufanikiwa kwa sababu tumefanya makosa mengi ambayo hayo makosa yametuchelewesha kufanikiwa. Lakini ukiwa na mentor anakwambia hii njia sio ya kupita, usifanye kosa hili utachelewa kufanikiwa. Kwa mentor anakuonyesha njia. Faida ya pili ya kuwa na mentor, mentor ni daraja la kukutanisha na watu wakuu. Kwenye maisha yako kuna aina ya watu hutaweza kuonana nao wewe kwa sababu wewe ni mtu mdogo. Kwa mentor anakuwa kama daraja kwako. We, unaenda kuonana na watu wakuu kupitia mentor. Unaweza kuonana na mawaziri, unaweza kuonana na wasanii wakubwa zaidi, waigizaji wakubwa zaidi ambao sio wa level yako, lakini mentor ni daraja. Faida ya tatu, mentor anakusaidia kuwa na nidhamu kwenye maisha yako. Anakusaidia kufanya yale mambo ambayo unajua unapaswa kufanya bila kujali unajisikia au la. Kupitia mentor unaweza kuweka akiba, kupitia mentor unaweza kufanya mazoezi, kupitia mentor unaweza kuwa unasoma vitabu ukajifunza hata kama si tabia yako. Mentor anakuwajibisha, anakuwa ni accountability partner. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa kuna faida nyingi za kuwa na mentor, lakini hizo nilizokutajia kwa uchache zinaweza zikakusaidia. So make sure unatafuta mentor. Mentor ni muhimu sana. Mentor wapo wa bure na wapo wa kulipia. Na ili umpate mentor wa bure lazima uwe na kitu cha thamani ambacho na wewe unaweza ukawa unamsaidia. Kama sivyo basi unabidi umlipe. Lazima una value ambayo unatoa na wewe kwa mentor yako ili mentor wako asione kama wewe unakuwa kama ni mzigo. Hilo ni jambo la muhimu sana la kuelewa, litakusaidia. Lakini kubwa zaidi ni kwamba aina ya miongoni mwa watu unaohitaji kwenye cycle yako ya watu, relationship yako, ni watu waliopiga hatua ambao watakulea. Mwanzo nilikwambia unahitaji watu waliofanikiwa. Aina ya pili ya watu unahitaji mentor. Hapa kuna tofauti. Mtu anaweza kama amefanikiwa lakini si mentor wako, ila yupo kwenye cycle yako. Kwa sababu mentor ni mtu ambaye anakujua vizuri na anakusaidia kukuongoza ili utimize malengo yako. Mentor unamshirikisha malengo, mwambie bwana, mentor wangu mimi nataka kutunza mwaka huu, nataka nitunze milioni 10 bwana. Anakusaidia kufuatilia, kukuwajibisha ili ufanikishe malengo yako. So hiyo ni aina ya pili ya mtu muhimu kwenye maisha yako unaomhitaji ili uweze kufanikiwa. Moja kwa moja twende kwenye aina ya tatu ya watu muhimu kwenye maisha. Ni watu wa kukuwajibisha. Aina tatu muhimu ya watu kwenye maisha unaowahitaji ili uweze kupiga hatua, kufanikiwa na kuendelea ni watu wa kukuwajibisha, accountability partners. Hawa ni watu ambao anaweza akawa mentor kama nilivyoongea hapo mwanzo, au anaweza akawa ni rafiki yako, anaweza akawa ni baba yako, anaweza akawa ni ndugu yako. Hapa unatakiwa utafute watu ambao wana nidhamu kwenye eneo fulani ambalo na wewe unataka kuwa na nidhamu. Yaani kama kwenye cycle yako huna watu wa kukuwajibisha kuweka akiba, huna watu wewe. Huna watu wa kukuwajibisha kufanya mazoezi, huna watu. Huna watu wa kukuwajibisha kusoma vitabu na kujifunza, huna watu. Huna watu wa kukuwajibisha kushiriki ibada, kwenda kanisani au kushiriki kwenda msikitini, huna watu wa muhimu. Kwa tafuta watu ambao watakuwajibisha kufanya mambo ya msingi hata kama haujisikii kufanya. Kwenye aina ya watu ulionao, kwenye aina ya marafiki ulionao, hakikisha una hawa watu wa kukuwajibisha. Watu ambao hawataki utani linapokuja swala la maendeleo, hawataki utani linapokuja swala la msingi. Kwa tafuta watu. Kwa mfano, watu wanaoweza kuwajibisha kuweka akiba wanaweza kawa ni kikoba. Unaamua kujiunga na kikoba fulani au kikundi fulani cha watu ambao wamekutana kuweka akiba, ambao mnakuwa mnawajibishana kuweka akiba. Asiyeweka akiba anapigwa fine. Hiyo ni mfano tu wa watu ambao wanaweza wakakuwajibisha. Unajiunga na kikundi cha kufanya mazoezi au ni cha gym. Unakuwa na mtu ambaye anakuwajibisha kufanya mazoezi. Na vivyo hivyo kwenye mambo ya kiroho, tafuta watu wa kukuwajibisha kwenye maeneo ya msingi ambayo unajiona wewe kama wewe hauwezi kusimama mwenyewe. Kwa asili binadamu sote sisi ni wavivu na tunapenda kufanya vitu ambavyo vinatupa raha na burudani kwenye comfort zone. Kwa tafuta watu ambao watakutoa kwenye comfort zone, tafuta watu ambao watakusaidia kuwajibika ili utimize malengo yako. Tafuta accountability partner. Aina ya nne ya watu muhimu unaowahitaji kwenye maisha yako ni wafanyakazi sahihi. Kwenye maisha lazima uelewe kwamba kwa kadri unavyokuwa na ndoto kubwa na maono makubwa ndivyo ambavyo unahitaji watu wengi zaidi kwenye maisha yako wa kukusaidia kutimiza malengo yako, wa kukusaidia kutimiza maono yako. Ukubwa wa maono na malengo ulionao hautatimiza peke yako, unahitaji watu sahihi, na si watu sahihi, wafanyakazi sahihi kwenye maisha yako. Mfanyakazi atakusaidia kufanya vitu ambavyo wewe hauwezi ukafanya au hupaswi kufanya, kwa sababu labda pengine Wewe labda ni bora zaidi kwenye marketing, mfanyakazi wako atakusaidia kwenye eneo la fedha, kumanage fedha zako. Unaweza kuwa wewe ni bora kwenye maeneo ya kumanage fedha, lakini hauko vizuri kwenye sales na marketing. Tafuta wafanyakazi sahihi. Kuna kwenye kitabu changu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara nimeeleza mambo 10 ya kuzingatia unapotafuta mfanyakazi wa kumwajiri. Tafadhali tafuta kitabu changu hiko. Lakini hapa kwenye YouTube nimefundisha hilo somo la mambo ya kuzingatia kabla ya kuajiri mfanyakazi, na unapata wapi wafanyakazi wazuri wa kuajiri. Hayo yote utajifunza kwenye kitabu changu. Lakini kubwa zaidi, tafuta kumwajiri mfanyakazi ambaye si tu, usiangalie tu uwezo. Kuna wafanyakazi wana uwezo lakini hawana tabia nzuri. Kuna wafanyakazi wana uwezo lakini wana attitude mbaya juu ya kazi. Yaani watu wa kulaumu laumu tu kila muda, ni watu wa kuona wameonewa tu, wana victim mentality. Kwa make sure unatafuta wafanyakazi ambao pia wataelewa ukubwa wa maono ulionao na watakuwa tayari hata wakati mwingine kujitolea ili kufanya mambo makubwa zaidi, mambo yaende. Usitafute wafanyakazi ambao ni watu ambao wakujisikia. Sisi tunaelewana, tafuta wafanyakazi ambao wana unyenyekevu wakati mwingine, kwa sababu kuna watu kwa asili wana poor customer service. Usio na watu wa namna hiyo kwenye biashara yako. Lakini kubwa zaidi, tafuta wafanyakazi ambao wana uwezo wa kufundishika. Sio leo unamwelekeza hivi, kesho anafanya vile. Hilo ni muhimu sana, litakusaidia. Lakini pia tafuta mfanyakazi mwaminifu ili kusudi usije ukaibiwa. Kuna namna nyingi ambazo wafanyakazi wanazitumia kuwaibia wafanya biashara. Lazima uzielewe hizo na upate mfanyakazi ambaye ni sahihi, si ndio? Yes, kwa hiyo ni aina nne ya watu muhimu na wahitaji ili kufanikiwa kwenye maisha yako, wafanyakazi sahihi. Kuna watu wangetakiwa kufika mbali sana, lakini kwa sababu ya kukosea kuajiri hawajaendelea kwenye maisha yao, wamepoteza mamilioni ya pesa. Aina ya tano ya watu muhimu unaowahitaji kwenye maisha yako ni watu watakao kuamini. Yaani kwenye aina ya watu ulionao unahitaji watu watakao kuamini, watu watakaoamini maono yako ili wakusapoti, watu watakaoamini wazo lako la biashara ili wakusapoti, watu watakaoamini wazo lako la biashara ili wakupe mtaji, watu au wakukopeshe bidhaa. Unahitaji watu watakaoamini kipaji chako ili wakupe platform ya kukuonyesha. Kama ni msanii wakupe jukwaa la kuimba, kama ni mwigizaji wakushirikishe kwenye filamu zao. Unahitaji watu watakao kuamini kwenye maisha. Kama hauna watu watakao kuamini kwenye maisha, wanaokuamini kwenye maisha, ni ngumu sana kufanikiwa, ni ngumu sana kuonyesha uwezo wako. Unahitaji watu watakao kuamini ili waweze kukuajiri, uonyeshe uwezo wako, uonyeshe ujuzi ulionao. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa make sure unakuwa na jitihada za makusudi za kuwa na watu wanaokuamini kwenye maisha. Kuna watu wana kipaji sana kwenye maisha lakini hawajapata nafasi kwa sababu hawana mtu wa kuwaamini. Kuna watu ambao wana ujuzi mzuri sana, wana uwezo mkubwa sana wa sales, wana uwezo mkubwa wa marketing, hawajaajiriwa kwa sababu hawana watu wa kuamini. Kwa hiyo uaminifu ni moja ya nyenzo muhimu sana linapokuja swala la mafanikio. Make sure unaweka jitihada za makusudi kufanya watu wa kuamini, ili ukiaminika watu waweze kufanya kazi na wewe. Kuna inaitwa the law of credibility, kwamba watu wanapenda kufanya kazi na biashara na watu ambao wanawaamini pasi na mashaka yoyote. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? So make sure una watu wa kukuamini. Na kumbuka, usipokuwa mwaminifu kwa mambo madogo, hata kwa mambo makubwa hautakuwa mwaminifu. Ikiwa watu wanakuazima 5,000, 10,000, 5,000, unajisahaulisha, unasema ni hela ndogo, unajipotezea. Usipokuwa mwaminifu kwa 5,000 hutakuwa mwaminifu hata kwa milioni 2. Kwa make sure mtu yoyote unayehusiana naye unakuwa makini sana ili usipoteze imani, ili uweze kujenga trust. Kumbuka uaminifu, kujenga uaminifu ni kazi, lakini kupoteza uaminifu ni rahisi sana. Aina ya sita ya watu muhimu unaowahitaji ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni marafiki watakao kuambia ukweli. Kwenye maisha tuna marafiki wengi, lakini marafiki zetu wengi hawawezi kutuambia ukweli. Sio labda ni kwa sababu wanaogopa kutukwaza. Unahitaji marafiki watakao kukuambia ukweli. Wanakuambia bwana, mwanangu, hizi pombe unazokunywa mwanangu, unapotea, unakosea sana. Aisee mwanangu, punguza nani ulevi. Unahitaji watu watakao kukuambia mwanangu, wewe umeoa, wanawake unatakiwa uachane nao. Unatakiwa uachane na mademu. Unahitaji watu watakao kuachana ukweli, sio unakuwa na watu ambao unakosea wao hawawezi kukwambia. Sisi tunaelewa, au wanasapoti makosa yako. Tafuta watu wa kukwambia ukweli, watu ambao wanakuambia mwanangu, huyu mfanyakazi au huyu mwanamke anakupoteza, huyu mwanaume anakupoteza, si mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Sisi tunaelewana hapo. Unahitaji watu wa kukuambia ukweli. Kuna watu ambao wamepotea kwenye maisha yao kwa sababu hakukuwa na watu wa kukuambia ukweli, na kwa sababu pia sisi wenyewe hatupendi kuambia ukweli, kwa sababu ukweli unauma, ukweli ni mchungu. Kwa katika watu ulionao, jiulize una nani ambao unajua huyu nikikosea huwa ananiambia mwanangu, hapa unakosea, mwanangu, hapa umezingua, huyu mwanamke atakupoteza, huyu mwanaume atakupoteza, mwanangu acha pombe, punguza pombe. Sisi tunaelewana hapo eh? Mwanangu una muda, una matumizi mabaya ya hela. Una nani wa kukwambia mambo hayo? Kama huna marafiki wa kukwambia ukweli, anza kutafuta watu sahihi ambao Ukiwa unapotea watakuwa majasiri kukwambia, ili sio siku umeshapotea na wao wanakuwa sehemu ya kusikitika kama walikuwa hawakuoni vile. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Hiyo ni aina ya sita ya watu unaowahitaji kwenye maisha yako. Aina ya saba ya watu unaowahitaji kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa, unahitaji marafiki sahihi. Napozungumzia marafiki sahihi, wengi tunafikiri tuna marafiki sahihi, kumbe hatuna marafiki sahihi. Yaani siku ukipata shida ndo utajua wewe una marafiki au hauna marafiki. Mpaka upate shida ya kweli ndo utajua una watu kwenye maisha yako. Si unaelewana mpaka hapo eh? Marafiki zako je, huwa wanashiriki kwa kiasi gani siku zako za huzuni? Umefiwa, unaumwa, wanajitoa kwa kiasi gani? Na ndugu zako pia wanajitoa kwa kiasi gani? Kama haujitoi kwenye mambo yao, na wao pia hawatajitoa kwenye mambo yako. Siku zako za harusi huwa, siku zako za furaha na za sherehe huwa wanajitoa kwa namna gani? Lazima ushiriki kwenye shughuli za watu ili na watu washiriki kwenye shughuli zako. Unahitaji watu sahihi, marafiki sahihi. Marafiki sahihi ni marafiki ambao watashiriki na wewe siku zako za huzuni, watakuwa na wewe siku zako za furaha. Marafiki sahihi ni marafiki ambao hawako tayari kukuona unaumia. Ni watu ambao wana uwezo wa kukufariji unapopitia matatizo. Wako na wewe hatua kwa hatua, bega kwa bega. Unahitaji watu wa namna hiyo. Watu wengi wamezungukwa na watu ambao wanawatumia. Ukiangalia vizuri utakuja kugundua marafiki zako hawakupendi wewe, wanapenda unachowafanyia. Sisi tunaelewana hapo? Ukiacha kuwafanyia unachowafanyia, upendo unaisha kwako. Labda ni kwa sababu una hela zaidi, labda ni kwa sababu kipaji chako kina wewe, labda wewe ni star. Kwa make sure unakuwa na watu ambao ni marafiki sahihi. Na kwa kadri ambavyo unazidi kufanikiwa ndivyo ambavyo unazungukwa na marafiki wasio sahihi. Kwa bahati mbaya zaidi, watu wengi tunavyozidi kupiga hatua tunawaona wale marafiki zetu wa nyuma kama hawafai, wamepitwa na wakati. Tunatengeneza marafiki wapya ambao wengi wanakuwa si marafiki royal friends, wanakuwa si marafiki sahihi kwenye maisha. Kwa make sure una marafiki, unazungukwa na watu sahihi. Zungukwa na watu ambao wana lengo, wanakupenda na sio lengo lao ni kukutumia. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Hiyo ni aina ya saba ya watu sahihi unaohitaji kwenye maisha yako ili ufanikiwe. Aina ya nane, na hii ni aina muhimu sana pengine kuliko nyingi nilizosema hapa. Aina ya mtu unayemhitaji ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni mke au mume sahihi. Kwenye maisha yako ukikosea kuoa au kuolewa, si tu ndoa yako itaenda vibaya, malezi kwa watoto yataenda vibaya, bali hata kipato chako na kusudi lako la maisha na kuwepo kwako duniani. Yaani utakuwa ni mtu ambaye ni kama hauna thamani. Moja kati ya majuto makubwa ya watu wengi duniani ni juto la kukosea kuoa au kuolewa, kwenye kuingia kwenye ndoa na mtu. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini unapochagua nani wa kuingia naye kwenye ndoa. Usiongozwe na hisia unapochagua kuingia na mtu kwenye ndoa. Na usiongozwe na kigezo cha upendo peke yake. Yaani mapenzi pekee si kigezo pekee cha kukitumia kuingia na mtu kwenye ndoa. Ni kweli mnapendana, lakini mnahitaji kuwa na kitu zaidi ya upendo wa dhati. Wote mnapendana kwa dhati. Wapo watu ambao wanaachana leo, lakini walikuwa wanapendana kwa dhati. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo make sure unapochagua mtu wa kuingia naye kwenye ndoa, usiangalie tu kwamba unampenda sana au anakupenda sana au mnapendana. Pia angalia, je, mnaendana? Mnaendana kifika, mnaendana kitabia? Je, tabia zake unaweza ukazimudu? Unamjua vizuri mwenza wako? Au ukiingia kwenye ndoa, nilikuwa sijui kama anavuta bangi, na mimi mtu anayevuta bangi, nilikuwa sijui kama ni mlevi kiasi hiki. Hakikisha unamjua mtu vyema, unaingia naye kwenye ndoa. Kuna mambo mengi unapaswa kuyajua kuhusiana na ndoa. Soma kitabu changu cha Nguvu ya Kujua, nimeeleza jinsi ya kutambua mwenzi sahihi kwenye maisha yako, itakusaidia sana. Na wewe ambaye uko kwenye ndoa na mtu ambaye unaona kama si sahihi, muombe Mungu akupe hekima ya kuishi naye, kwa sababu kila kitu kwenye maisha kinawezekana. Maandiko yanasema yote yanawezekana kwake aaminie. Kuna watu unaweza ukamwomba Mungu akakusaidia akakupa hekima ya kuishi nao, lakini kuna watu ni mabomu. Hakuna namna unaweza ukambadilisha. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua kutofautisha kati ya uvumilivu na kupoteza muda kwenye maisha yako. Kuna watu wamepoteza muda kwenye mahusiano yasiyo sahihi kwa kigezo cha uvumilivu. Si kila mtu anastahili kuvumiliwa. Mtu yote ambaye uko naye labda anakupiga sana, ni mtu ambaye anakunyanyasa kihisia, ni chanzo cha stress kwenye maisha yako, si mtu sahihi sana kwenye maisha yako. Hiyo ni aina ya nane muhimu ya mtu unayehitaji ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Aina nyingine ya watu muhimu unaowahitaji kwenye maisha yako ni role models au watu unaoangalia kama mfano wa kuigwa. Kwenye eneo lolote unalotaka kufanikiwa, unatakiwa ujue mtu aliyefanikiwa kwa viwango vya juu sana ambaye utamwangalia kama mfano wa kuigwa.
Kwa mfano, kwenye mziki watu wengi Diamond ni role model wao kwa Tanzania. Kwenye filamu watu wengi alikuwa Kanumba, lakini pia kuna Ramata, watu wanatamani kuna wengine kwenye masuala mazima ya nyimbo za Injili, kuna mwingine ni Ambwene, anaweza kawa, kuna mwingine ni Christina Shusho, kuna mwingine anaweza kawa ni role model wake Rose Muhando. Kwa kwenye maisha lazima uwe na mtu ambaye unamuona kama mfano wa kuigwa, ambaye amefanikiwa sana, unatamani siku moja uwe kama yeye. Si tumeelewana mpaka hapo? Ndio role model. Kwenye mpira watu wengi anaweza kawa ni Samatta, labda Cristiano Ronaldo, anaweza kawa ni Messi, si ndio? Kwa hiyo kila eneo kwenye maisha kuna mtu aliyefanikiwa kwa viwango vya juu ambayo wewe unatakiwa muangalie kama mfano wa kuigwa, kwamba siku moja natamani. Role model anakusaidia pia kutengeneza vision, maono kwenye maisha, kwamba siku moja na mimi nataka kuja kuwa kama Rose Muhando, siku moja na mimi nataka kuja kuwa kama Samatta, siku moja na mimi nataka kuja kuwa kama muigizaji fulani ambaye ni maarufu aliyefanikiwa kwa viwango vya juu. Kwa hiyo unahitaji pia hawa watu wakusaidia kutengeneza picha baadaye, na unapofuatilia lifestyle yao utajifunza mambo mengi sana kutoka kwao, na hii itakusaidia kufanikiwa. Lakini aina nyingine ya watu muhimu kwenye maisha yako unaowahitaji ni watu wataalamu. Yaani kwenye cycle ya watu wako unahitaji wataalamu. Wataalamu kwa maana ipi? Unahitaji wataalamu kama wa aina tatu nne hivi. Mtaalamu wa kwanza unaohitaji kwenye maisha yako, unahitaji kuwa na mwanasheria. Ili si kila kesi unapopata, kila jambo unalopata lazima ulipe pesa. Unahitaji kuwa na marafiki au kuwa karibu na watu wenye sheria wakusaidia kwenye masuala ya kisheria. Lakini pia unahitaji kuwa na watu wa kusaidia kwenye masuala ya kodi. Kama ni mfanyabiashara, lazima una mtaalamu wa kodi ambaye uko naye karibu kama rafiki, sio tu kama mtaalamu wako unamlipa, unahitaji naye kuwa naye kama rafiki ili kuna mambo ya kushauri kwa ukweli. Sisi tumeelewana? Ili pia si kila jambo ulipie pesa. Kwa hiyo unahitaji mtaalamu wa kodi, ukiachia mtaalamu wa sheria, lakini pia unahitaji kuwa na wataalamu wa masuala ya fedha na biashara wakusaidia kwenye mambo ya fedha, investment. Usije ukajikuta umetunza pesa zako kwa tabu milioni 10, unaenda kuingia kwenye biashara afu unafeli yote. Kwa unahitaji kuwa na wataalamu wa uchumi wa masuala ya fedha au wa masuala ya biashara. Kwenye aina ya watu ulionao, make sure una aina ya mtu ambaye anajua mambo mengi kuhusu fedha au anajua mambo mengi kuhusu biashara. Hiyo ni aina nyingine ya mtaalamu mwingine. Unahitaji pia mtaalamu wa masuala ya afya, madaktari. Unahitaji kuwa karibu na mtu ambaye ni daktari, atakusaidia kwenye maina ya mambo mbalimbali. Hii itakusaidia sana. Mwisho na kwa umuhimu zaidi, nimejifunza kwenye maisha kuwa watu wanaofanikiwa kwa viwango vya juu sio wale wenye akili zaidi kuliko watu wengine, wala si wale wenye vipaji zaidi kuliko watu wengine, bali ni watu wanaojua vyema kuhusiana na watu vizuri. Na kwenye maisha, ishi na watu vizuri, ili sehemu ya kupewa msaada usije ukaishia kupewa pole. Hiyo ni muhimu sana, itakusaidia bwana. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Kama nilivyokuambia, mimi ni mwandishi na vitabu vitatu. Kitabu changu cha kwanza kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitabu changu cha pili kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Na katika kitabu hiki ndo nimeeleza kwa kirefu kuhusiana na masuala mazima ya people skills au ujuzi watu. Humu utajifunza mambo ya kuzingatia ili uishi na watu vizuri na wakupende, ili ni eneo la kazi, wakupende kwenye eneo la nyumbani, mtaani na vitu kama hivyo hapo. Lakini humu pia nimeeleza jinsi ya kutengeneza mtandao na watu waliofanikiwa, yani networking skills pia utajifunza kwenye kitabu changu hiki. Lakini pia nina kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, kinaeleza. Lakini pia nina kitabu kingine hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Hiki ni kitabu ambacho kama una mtaji hujui ufanye biashara gani, unahitaji kukisoma. Kama ni mtu ambaye una wazo la biashara hujui jinsi ya kupata mtaji, soma kitabu hiki. Nimeeleza njia 10 za kupata mtaji pesa. Lakini pia humu utajifunza mbinu za kutangaza biashara yako, mbinu za kuvutia wateja, jinsi ya kushawishi wateja wanunue hata kama hawataki. Lakini kila kitabu hapa kimoja ni shilingi 20,000. Kupata vitabu hivyo wasiliana nami kwa namba za simu unazoziona kwenye skrini. Lakini habari njema ni kwamba bwana, kwa sasa pia tumefungua duka la vitabu linaitwa Akili Plus Bookshop. Kama unavyoliona hapa nipo dukani, kama unaona nyuma hapa kuna vitabu vingi ambavyo ni original. Tuna vitabu vya fedha na tuna vitabu vya biashara. Tunavyo vya Kiswahili na vya Kiingereza. Na vitabu kwetu bwana ni original kabisa, yani ni vile vyenyewe vile. Umeona eh? Kuna vitabu bora duniani kama hiki kinaitwa Your Money or Your Life, lakini pia tuna vitabu vile bora ambavyo kama hujasoma unakosea sana, kama Rich Dad Poor Dad utakipata dukani kwetu. Tuna kitabu pia Think and Grow Rich utakipata pia dukani kwetu. Kuna kitabu kingine kizuri sana Richest Man in Babylon, kuna Ikigai, kuna Seven Habits of Highly Effective People. Hiki hapa kitabu moja vitabu bora sana vya muda wote. Lakini pia tuna vitabu vingine kama vya biashara, vya fedha kama The Diary of a CEO, tuna vingine kama The Millionaire Next Door, kuna vingine kama Good to Great, vitabu kwa ajili ya watu ambao mnataka kujenga kampuni kubwa na kadha wa kadha. Asante sana bwana. Duka letu kwa sasa liko Survey karibu na Mlimani City. Tunafungua kila siku kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Wasiliana nasi kwa namba za simu 07 44 12 66 40 ili kupata vitabu. Tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Nifuatilie kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene, hasa Facebook Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene na Instagram Victor Mwambene. Asante, hadi wakati mwingine.